ALLY YANGA.
Oi oi.
Uko poa?
Ya, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, umeamka salama kabisa.
Ya, nimeamka salama na nimeamka na vibe. Ya, Na furaha sana unajua.
Okay, vibe. Una furaha?
Ya, na furaha sana.
Licha ya kwamba wananchi wametolewa, lakini
Ya, licha ya kwanza tumefukuzwa lakini bado furaha ninayo kwa sababu sisi hatujatolewa, sisi tumefukuzwa. Kwa hiyo ya, sisi tumefukuzwa, sisi hatujatolewa mzee.
mmefukuzwa? Sio kutolewa. Kuna tofauti kati ya kutolewa na kufukuzwa. Kwa hiyo
Yani sio wamesema tu kwamba bwana tuwataki au watakuja kutusumbua. Ndio kitu kilichotokea.
wananchi mmefukuzwa na kuna timu zimetolewa.
Sisi tumefukuzwa. Kuna zingine zimetolewa, zimepigwa nje ndani zimetolewa. Yani hao hawezi kulalamika, hawezi kulalamika kitu chochote. Ila sisi tumefukuzwa. Ila ipo siku hii kitu tutakuja kuilipa.
Eh? Hii kitu
Ipo siku tutakuja kuilipa. Ili deni tushaliandika tayari, engineer kashaliandika kwenye kumbukumbu zake. Kwenye yani kashaandika tayari kwenye diary yake kwamba kuna timu ilifanya 1 2 3. Kwa hiyo hata kama ikija ikishafika nani usajili, kuna usajili mkubwa sana utafanyika ili kuja kuzikomoa hizi timu ambazo leo hii zimepangwa kuja kutufukuza kutokana na uongozi wao, labda kutokana na jinsi ambavyo wao wanavyoongozwa na mtu wao, umeona mamlaka aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tumefukuzwa, ila tumepokea kufukuzwa kwetu. Inshallah tunajiandaa sasa hivi kurudi nyumbani, tutaenda kuendeleza mapambano ya michuano mingine ya FA, ya ligi na vitu vingine ya, lakini klabu bingwa tumefukuzwa kwa sababu tutakuja kuzitia aibu timu ambazo hazina uwezo.
Kwa namna ulivyoona Mamelodi hapa.
Mamelodi hawana uwezo.
Okay.
Yani uwezo hawana Mamelodi. Pale si hata tungecheza dakika 3000 10,000, Mamelodi alikuwa hapati goli.
Endelea mngekesha.
Yani si hata tungekesha mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mrudia sasa hivi.
Yani hata tukirudia Mamelodi hana uwezo wa kumfunga Djigui Diarra. Yani hata sisi tucheze pungufu, tucheze 8, Mamelodi sisi hawatufungi. Ushanielewa?
Kwa kumbe
Yani hata wacheze wao 22, sisi tucheze 5, Mamelodi hawana timu ya kuifunga Yanga. Ushanielewa? Ila kwa sababu walipanga kutufukuza, sawa, na wamekuja kutufukuza kwa sababu kwenye nchi ambayo sio ya kwetu, tunarudi Tanzania.
wote mmekuwa makalobo.
Sio Mwakalobo, Mwakalobo si sio mara 5 mzee.
Eh?
Oh, mara 5 mara 7 wanaishi hapa hapa. Sisi mara moja tu tuite Mwakalobo.
Kwenye bado kwenye tuwahitaji, tuwahitaji.
Msimu uliopita sisi tumeishia finali. Msimu uliopita sisi tumeishia finali. Si bado wapambanaji.
Hiyo tutapambana.
Si bado wapambanaji, tunaendelea kupambana, hatujatia aibu taifa mzee. Sisi hatujapigwa goli 5, hatujapigwa goli 4 kwenye hatua hii. Sisi tumefukuzwa. Na goli si umeona pale Aziz Ki kaingia kambani, mwisho wa siku akasema hawa wakienda huko finali watakuja kutia aibu. Sisi tungeenda kumtia aibu mpaka Al Ahly mzee.
Okay.
Tungemtia aibu kwa sababu hawana timu za kutufunga sisi, ushaelewa? Kwa hiyo ile tu imetokea hapa tu kwamba hii timu hatuitaki, inakuja kuleta maajabu makubwa sana Afrika Mashariki na Kati na dunia mzima. Kwa hiyo hata ukifuatilia sasa hivi sisi tupo hapa mpaka toka jana tuko hapa South Africa na mpaka sasa hivi bado tuko hapa. Ukiwa kwa sababu unajua ukikaa huko lazima kidogo ngeli kidogo uielewe. Lazima kidogo hata siku moja yani uende nani uende yani uende yani kweli uende feri toke kukutana hapo.
Unajua wewe kama jana nilikuona
Wametunyang'anya bwana ushindi wetu, wametunyang'anya.
Jana niliongea na wewe nikakwambia kwamba kuna kitu nitakuja kukisema.
Hebu
Nilijua hili litatokea kwa sababu wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo refa ameamua kuwatunza Mamelodi Sundowns, kitu ambacho si halali kabisa, ila Mamelodi Sundowns hii ni, yani hii ni kama nimeweka kitu ambacho hakiwezi kufutika. Sisi tuna deni na nyie ambalo halitofutika. Muhuri wake ni muhuri wa moto. Tuna deni, tumeshaugonga wananchi. Na niwaambie tu nyie mme qualify, ila ushindi ni wa kwetu sisi.
Ni kwetu.
Sisi ndio washindi. Ila kwa ajili ya kanuni tu, yani wao wamefanya tu kwamba sijui ni vitu gani, lakini sisi ndio washindi.
Peleka barua.
Kupeleka barua wapi? Sisi ni timu kubwa. Afrika nzima inajua, dunia inajua kwamba sisi tumeshinda mechi. Na Mamelodi Sundowns wamependelewa, wamebebwa, ni kama mtoto alibebwa kwenye mbeleko hivi, amebebwa na refari anajua. Refa una deni na sisi. Refa tumekuweka alama, wananchi tumekuweka alama popote tutakapokukamata refari.
Rafiki yangu washachukua ushindi wetu, tuondoke.
Refari ana deni na sisi.
Wewe unajua ile timu ya nani? Rais wa wapi mwenye ile timu?
Ni rais wa CAF ndo mwenye timu. Kwa hiyo ni kama vile kuna vitu vilikuwa vinaendelea. We know ambao vilikuwa vinaendelea na tunashukuru, lakini mwisho wa siku imejidhihirisha ni jinsi gani mpira wa Afrika bado utaendelea kudumaa na kuwa chini kwa sababu ya baadhi ya watu wachache tu ambao wanapendelea vitu vyao binafsi.
Ujinga ujinga tu.
Pole sana, pole sana.
Ila asante.
Haya bwana, wai ndege.
Twende rafiki yangu.
Nitaongea baadaye.
Haya, wai ndege madam.
ALLY YANGA.
Tunaendeleza pale pale, huwezi kwenda feri ukakosa kutoka na shombo, unajua. Kwa hiyo tupo lazima ngeli tuelewe elewe kidogo, mtu akiongea unakuwa unamuelewa. Ya toka tunatoka uwanjani walikuwa wanatusupport, yani wanatusupport na wame appreciate kitu ambacho tumekifanya. Na akatokea mjamaa mmoja ila yule Aziz Ki sisi lazima tumsajili. Nikamwambia kwa timu yenu makando kando hii hawezi kumsajili Aziz Ki. Umeona? Sisi hatuwezi kukubali. Lakini wao, yani unatoka pale hii piki player number 10, yule nini nini, unajua zile. Tukamwambia yule ni mchezaji wa gharama sana. Yani ana uwezo kwanza atawafilisi. Yani anaweza kuwafilisi Mamelodi Aziz Ki akimchukua kwa sababu ni mchezaji wa gharama sana. Kwa hiyo hivyo wametunyanyasa kwa sababu ya timu inamilikiwa na mtu mkubwa, mtu ambaye ana maamuzi yake.
Nyanyasi kwenu mkubwa hujui jui.
Na sisi timu yetu ni kubwa sana kwa sababu tu yani wao wao wana rais na sisi pia tuna rais.
Mwenyekiti wa Mamelodi
Kwa hiyo hapa tayari hapa ni kama meno ya mbwa. Sisi yani kama kweli haki ipo, sisi tutaifuata hii haki na tutaipata, nakwambia.
kweli kwa na rais.
Sisi tutaipata haki.
Lakini sisi matokeo. Yaani ndio kashaenda no.
Yani sawa ndio kashaenda, lakini lazima tufuate taratibu. Kama kweli hiyo kipo vipo ambavyo vitatufanya sisi tukate rufaa, tutakata rufaa, tutaangalia majibu yake mwisho wa siku itakuwaje hivyo, lakini tushaandika tayari. Yani hii tayari shaka kumbukumbu shaka kichwani mwetu, hata pite miaka 100 mzee, ili deni lazima lilipwe. Tutawadhalilisha sana Mamelodi, mimi nakwambia. Tutawaumbua sana Mamelodi. Ya kwa mpira huu, kwa sababu hawana mpira hivyo, ni timu ambayo inajitafuta Mamelodi. Hawana yani quality yao ni ile ya mchezaji mmoja mmoja, lakini muunganiko wa timu bado hauko hivyo. Yani ni timu ambayo inajitafuta kama sisi wenyewe. Kwa hiyo na wamedhihirisha kwamba bado wao hawana ubora wa hivyo. Ya Mamelodi hawana ubora wa hivyo.
Mamelodi?
Hawana ubora wa hivyo.
Safari itakuwaje?
Ya safari itakuwa mzuri tu. Safari itakuwa mzuri kama tulivyofika, vibe itakuwa vile vile tu kwa sababu yani ndo yani kila mtu ameshaona. Unajua hata wao, hata kama wapo ambao wanashangilia au ambao wanatuzomea, lakini wakikumbuka ya kwao, yani unajua ile unamcheka mtu ambaye yani wewe una njaa alafu unamcheka mtu ambaye ameshika ugali na matembele. Kwa hiyo yani utaonekana wewe kidogo, yani wewe una njaa au unamcheka mtu ambaye amekula ugali na matembele, wewe utakuwa na akili sawa sawa. Kwa hiyo akili itakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo tunarudi nyumbani tumejiandaa vizuri kwamba kwa safari na vibe tutaonyesha vile vile kama tunakuja.
Haya, shukrani.
Asante.